Tumekutana kwa ajili ya tukio maalumu, tukio adhimu, adimu na muhimu. Tumekutana kwa ajili ya kupongezana kwa ufaulu ulio mzuri sana, kwa matokeo yaliyo mazuri sana, kwa sababu moja ya slogan ya Al-Hikma Foundation, tunapofanya vizuri tunapongezana, na huu ndio Uislamu. Nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze, na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi, bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake. Na nyie vidume, hata mkiota ndevu bado wanetu. Huko mnakokwenda muikumbuke Al-Hikma Foundation imewatendea mema kwa namna moja ama nyingine, muikumbuke kwa dua na kwa kheri. Mnaendeleza yale yale ya Al-Hikma Foundation, na wenzenu waliowatangulia katika alumni hizi wanafanya mambo mengi makubwa, wanasaidia mayatima, wanakwenda mahospitalini, wanasaidia wagonjwa mbalimbali. Na Qur'ani imesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Kwa hiyo msione bwana, bana mimi nishamaliza bwana, Al-Hikma ananifatafata mpaka huku, utakuwa unafanya makosa na utapata madhambi.
Tunawashukuru sana uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote, hata wale ambao wanafagia shule zote za Al-Hikma. Kwetu tunawashukuru sana kwa kazi nzuri walizozifanya. Tunahitaji mwendelezo katika haya ambayo mmeyafanya. Safari mlioianza bado ina mambo mengi. Tunasema kujifunza ni swala la maisha yote, it's lifelong process. Kwa hiyo hapo ni mko kwenye safari, isipokuwa tunachojitahidi kuwafanyia ni kuwapa mipaka, boundaries, kwamba wakati huo una navigate kwenye safari yako hiyo, vitu gani vya kuzingatia, and then tunaombea kwa Allah mwende as far as far you can go, kuhakikisha tunafikia lengo letu la kuumbwa, na pia tusiache sehemu yetu katika dunia.
Abdallah, siri ya mafanikio, kwa sababu gani wasichana tumefaulu sana ni nidhamu. Tulikuwa tuna nidhamu kwa walimu wetu, tunasikiliza kila anachotuambia, fanya hivi tunafanya, usifanye hichi hatufanyi. Ndivyo.
Majina naitwa Nawara Abdulkadir Mohamed. Mimi nataka niwashauri wanafunzi wenzangu wawe na nidhamu, wasikilize walimu wao. Kitu ambacho sisi tunachokifanya ni kwamba tunaenda kwa walimu wetu, kitu ambacho hatujakielewa tunawasumbua sana walimu wetu. Kitu ambacho hatujakielewa, yani tunamsumbua sana mwalimu, mwalimu tufundishe, mwalimu tufundishe. Yani hata inafika stage ambayo walimu wakituona wanakimbia.
Sasa
Safi, niambie.
hivi hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa?
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia.
Ila nakupa tahadhari. Hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue
au ikubwage. Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu. Mwimbe huo.
Sawa sawa kabisa Mutundulu. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Eti embe. Ujeuri huo.
Twanga utwangile chaulile chako kisagagile cha miago go mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fiva mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
Linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kuliali tetele akili.